Mgonjwa ambaye alidaiwa kuwa ni mwenye ugonjwa wa Ebola anaendelea kupokea matibabu. Martin Kosgei, kunaendeleaje hapo? Je, ile hofu ilikuwa Kericho jana imeweza kudidimia licha ya serikali kuweza kuwa ni kutangaza kwamba hakuna Ebola katika eneo hilo?
Naam, asante sana. Tunakujia moja kwa moja kutoka hospitali kuu ya Kericho. Jana hali hapa ikuwa hali tena, kwani wagonjwa pia na wananchi walikuwa wamejaa hapa, hasa kutokana na hofu ya ugonjwa wa Ebola, ambapo kwa siku nzima jana ni taarifa ambayo tulikuwa tunafuatilia hapo kutokana na mama moja aliyelazwa katika hospitali hii ya Kericho akiwa na zile dalili ya ugonjwa ya Ebola, na hivyo basi damu iliweza kupelekwa katika uchunguzi katika ofisi zao katika maeneo ya Kisumu, na hivyo basi mwendo saa 10 taarifa ilifika kwamba mama huyo labda alikuwa tu na homa tu, lakini haikuwa ugonjwa wa Ebola kama ambapo ilikuwa inafikiriwa hapo awali. Kwa sasa ukitazama hali imerejea katika hospitali kuu ya Kericho. Hapo jana pia mchana kulikuwa na ile wasiwasi, wengi wakidai kwamba labda wananchi wametoroka katika mji wa Kericho kutokana na hofu ugonjwa huo. Unajua hiyo ni ugonjwa ambao inaleta hofu sana, kwa vile tunaambiwa kwamba huenda ikazua maafa kwa dakika chache sana, na hivyo basi kulikuwa na hiyo hofu katika mji wa Kericho. Mama huyo sasa mwendo wa jioni aliweza kutolewa katika pahala ambapo alikuwa amelazwa, alikuwa ametengwa peke yake pamoja na familia yake. Kumbuka hapo mabaadaye pia familia yake iliweza kuletwa, na hivyo basi wakatengwa wakawa wanne pale, na hivyo basi mwendo wa jioni waliweza kupelekwa kwenye wadi ili waweze kupokea zile matibabu tu za kawaida, kwani ugonjwa ambao walikuwa wanaugua wanasema si Ebola tena, kwani walikuwa wanahofia kwamba mama huyo labda ako na Ebola kwa vile alikuwa anatoka maeneo ya Malaba, na hivyo basi amekuwa akifanya biashara kupitia nchi ya Uganda na kufika hadi nchini Kenya bila kupata ile kuchunguzwa zaidi, na hivyo basi ikazua hofu sana. Kwa sasa ni kwamba shughuli imerejea kama ilivyo kawaida, na hivyo basi tumeona zile kaunti jirani kama kaunti ya Bomet tayari wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wameweza kufunza wenyeji jinsi ya kuikabili ugonjwa huo, na hivyo basi naambiwa tena wameweza kutenga hospitali moja inafahamika kama Itembe ili waweze kushughulikia huenda kama kutakuwa na ugonjwa kama wa Ebola katika maeneo ya Bomet na vile vile kaunti ya Narok. Na hapa kaunti ya Kericho ni kwamba mikakati tayari imewekwa ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huo unazuiliwa, kwani serikali inadai kwamba ugonjwa huo bado haijafika humu nchini, na hivyo basi imezuiliwa katika mpaka ya Uganda na hapa nchini. Na hivyo basi anasema kwamba hakuna hofu kwa wananchi na wakazi hasa wa Kericho. Hiyo ni hakikisho yake gavana Kericho Paul Chepkwony, ambapo aliweza kutoa hotuba hiyo akisema kwamba familia hiyo sasa iko sawa na wamelazwa katika wadi ya kawaida tu na wananchi wengine, na hivyo basi hawakuweza kutengwa tena mwendo wa jioni. Na hivyo basi akasema kuna haja ya kutoa hofu kwamba huenda kuna ugonjwa wa Ebola. Ni taarifa ambayo tulikuwa tukifuatilia hapo jana, na hivyo basi tunaweza kuhakikishia Wakenya kwamba hakuna ugonjwa wa Ebola hapa katika kaunti ya Kericho. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.